Alright, now nataka tupitie magazeti sasa hivi na bila shaka tunaanza na gazeti la The Standard, Kenya's Bold newspaper. Wanasemaje hapo front page?
Kwenye gazeti la The Standard pale ukurasa wa kwanza, "Push That Got Kuppet to End the Teacher Strike", na wanasema teachers will be expected to recover lost time after pressure from government officials, so union leaders accede to TSC's demand to call off the strike that had paralyzed learning and had some schools closed and candidates fretting over the next month's exam. So inaonekana kwamba finally kile ambacho wanasema hapa kwenye gazeti la The Standard, that is the Kenya's bold newspaper, ya kwamba huenda ikawa mgomo wa walimu wa vyuo, I mean walimu wa sekondari, huenda ikawa finally mgomo umekamilika baada ya TSC. Na naona pale pia naona picha mgomo umekamilika.
Sio huenda mgomo umekamilika kabisa. Walitangaza wakasema, walimu rudini kazini as soon as possible.
Si walikuwa wamesema walimu ya kwamba tumewaachia ulimwengu uwafundishe wanafunzi.
Tumeenda, tumeenda, tumewacha walimu mfunzwe na ulimwengu.
Tumeenda tumewacha wafunzwe na ulimwengu, lakini inaonekana kwamba saizi wanafunzi wetu hawatafunzwa na ulimwengu baada ya kuonekana kwamba TSC, naona picha pale ya the CEO Nancy Macharia, Bi Nancy Macharia akionekana pale na anasema kwamba huenda ikawa au ni rasmi ya kwamba sasa mgomo wa walimu wa shule za sekondari umekamilika. Naona pia picha pale ya Akelo Misori ambaye ndo secretary wa Kuppet, na that is a good news. Ya, sijui ile nyongeza ambayo walikuwa wamepatiwa, walikuwa wanasema ni kidogo, lakini inaonekana kwamba itabidi walimu wa shule za sekondari warudi katika mashule, so that is good news. Na pale chini kabisa, I am surprised, nimeshtuka sana, in China for business, President William Ruto, First Lady Rachel Ruto and ODM leader Raila Odinga arrive at the Beijing Capital International Airport in China
Ndio.
What is surprising you, sir?
for the ninth Forum on China Africa Cooperation Summit. We are in China for business.
Biashara ni biashara.
Sikuwa najua ya kwamba
Hapo unajua ni rais na rais mtarajiwa wa Afrika. Kwa hivyo lazima waambatane bwana.
Sikuwa najua kwamba mahaba haya, manake nitaita hivyo, mahaba haya yamefika kiasi hiki ya kwamba tunabebana mpaka China kwenda kutafuta biashara kwa ajili ya taifa la Kenya.
Jamani.
Tena kwa mpigo.
Yaani Gen Z mbindu mbinde zote, but the winner is Raila Amolo Odinga.
Ai, mahaba haya jamani, mahaba gani haya?
Haki ya nani? Yani jamani. Gen Z we helped Odinga bana. Gen Z ilisaidia baba.
Rais
Hai.
Ameingia.
Hayuko ndani.
Yani ni yeye, yani ni Ruto, alafu baba, alafu ndio Gachagua, ndio the others.
Hayuko ndani. Kalonzo Musyoka.
Yani ako hapo.
Kalonzo Musyoka. You are the official opposition. Finally, imeonekana live.
Yeah. Yani kabisa sisi tupo ndani. Tumeingia jamani.
Jeremiah Kioni, you are the official opposition.
Nyinyi muko upinzani.
Muko nje.
Nimeona
Lakini Raila Amolo Odinga.
Eugene Wamalwa.
kuna picha nimeona, I think ilikuwa kwa gazeti la The Standard tu, ile picha ile katuni ile kibonzo ile. Kuna viatu vikubwa kweli, alafu sasa pale ndani Kalonzo anatapatapa kufit ndani ya viatu vile.
Kwa nini?
Labda sijui.
Wajua Jeremiah Kioni tulikuwa naye hapa na akasema ya kwamba kila mtu ana viatu vyake vya kuvaa.
Yes. Okay.
Haina haja ufit kwa viatu vya Raila Odinga.
Nakwambia, lakini ni pagumu ati serikali iko na baba na Ruto, wewe ndio mpinzani, utapingaje?
Kila mtu ana viatu vyake.
Utapiga nini?
Ina baba ina Ruto.
Hai.
Nimeona hii ni katuni ya hii ni ya Gamzo hii. Na ameweka viatu viwili.
Viatu
Viatu viwili pale.
Kuna viatu vya Azimio na kuna viatu vya One Kenya.
Okay.
Sasa yeye amevaa ile ya One Kenya, hatoshei. Anatapatapa kwenye hichi cha Azimio pia.
Ndio pagumu.
Ambao pia hajakishikilia hicho kiatu.
Kuna shida.
We.
Problem is there.
We.
Hey.
Ni siasa.
Bwana, tukimalizia, kuna story katika gazeti la The Standard page 10 na ilifanyika Uganda, inaitwa The Naked Anti-Graft Protest That Was Held in Uganda. Kulikuwa na warembo ambao wametoka katika civil society ya Gen Z ya kule, waliamua kuandamana kupiga vita ufisadi kule. Na sasa maandamano yao ilikuwa tofauti.
Ndio.
Wamekuja karibu uchi wa mnyama.
Ndede.
Yes,
Si karibu uchi wa mnyama, ilikuwa uchi wa mnyama.
Walikuwa ndede.
Walifunika kule.
Kuala Lumpur kulifunikwa.
Kule kulifunikwa.
Kuala Lumpur ilikuwa
Ilifunikwa.
Kule wewe kwani uliona gani? Wewe uliona nchi gani?
Wakapaka paka rangi za bendera ile ya Uganda pia.
Kule chini kulifungwa.
Hata Kenya KCC pia waliziba kidogo.
KCC haikuzibwa.
Ilikuwa tu live and direct.
Live and direct, chakula mtoto tuliona hivi.
I think it's a move we can copy as the Gen Zs of Kenya.
Na polisi wetu hao.
I said nilijua utasema hivyo.
Tuipige tu.
Unasema Hawatapiga bunduki.
Kwani nini? Hawawezi tena.
Hawatapiga bunduki.
Yani itakuwa ni hey! Badi. Ni nini baya? Hebu kosoka kipande hii.
Si kesho tena maandamano jamani. Hii maandamano ni mzuri.
Sarare.
Unasema nchi yetu Gen Z, let us follow suit.
Let us follow suit, jamani.
We learn from our neighbors.
And it's Tuesday, by the way.
It's Tuesday today.
It's Tuesday.
Today is Tuesday.
It's so early.
Surprise us.
Wote. Ya wanaume na wanawake.
Sote.
Wanaume hapana.
Tupige sote.
Pia.
Tupige sote.
Wewe unataka kuona nini ya wanaume?
Tupige sote.
Sote tu.